Nguvu zile zile za kutaka kwenda kumkabili Samia kwenye uchaguzi mkuu, au umekata tamaa na wewe kutokana na mambo yanayoendelea kwenye upinzani, hasa sana wananchi wenyewe? Inaonekana kila kukicha mama imekuwa mama imekuwa mama kafanya.
Nilipokuwa na mkabili Magufuli nilikuwa na miaka 52. Mwaka ujao nitakuwa na miaka 57. Kwa hiyo haiwezi ikawa nina nguvu zile zile za miaka 52 na miaka 57, haziwezi kawa zile zile. Lakini nguvu ya hoja, nguvu ya hoja na msimamo wa kisiasa na uaminifu kwa Watanzania bado uko pale.
Kwa hiyo nia yako ya
Huyu ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Tundu Lissu ambaye hii leo amefanikiwa kurudi nchini Tanzania na amezungumza na vyombo vya habari. Makamu huyu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Tundu Lissu amesema nia yake ya kugombea urais kwa mwaka 2025 iko pale pale kama alivyogombea urais mwaka 2020. Akiongea leo Julai 26, muda mfupi baada ya kuwasili airport Dar es Salaam na akitokea nje ya nchi, Tundu Lissu amesema nilipokuwa na mkabili Magufuli nilikuwa na miaka 52, mwaka ujao nitakuwa na miaka 57. Kwa hiyo haiwezi kuwa ya ikawa nina nguvu zile zile, lakini nguvu ya hoja na msimamo wa kisiasa na uaminifu kwa Tanzania bado upo pale pale. Kwa hiyo nia yangu ya kugombea urais mwaka 2025 ipo pale pale. Nitaitikia wito wa Watanzania na nitaitikia wito wa chama changu. Hiyo ndiyo kauli ya Tundu Lissu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, alivyorudi nchini hii leo akizungumza na waandishi wa habari kama ambavyo umemsikia hapo nyuma. Nataka nikusomee baadhi ya comment baada ya kusikia kwamba Tundu Lissu ameamua na anahitaji kiti cha urais na amesema atagombea kumkabili Dr. Samia Hassan Suluhu. Anasema bila katiba mpya na tume huru ya uchaguzi tutakuwa tunatwanga maji kwenye kinu. Kwa ushauri wangu mimi ningependa zaidi Lissu aende bungeni, kule ndio kuna hitaji watu kama Lissu. Kwenye urais ni kupoteza muda tu na kujizeesha pasipo na sababu. Lissu akigombea ubunge jimbo lolote anashinda mapema sana. Anasema Samia atashinda kwa 100% hata akigombea ukigombea wewe na Mbowe. Anasema watu wakawa wanasema asipewe urais atakufa. Chama cha ajabu alionekana ana afya alikufa mapema baada ya huyu mwenye risasi mwilini. Ogopa Mungu, Mungu mkali sana. Anasema he, Lissu awe rais wa nani? Labda awaongoze CHADEMA wenzie. Anasema chama mama kipo, chama tawala kipo bado. Ukisikia CCM mbele kwa mbele haina mpinzani, utaona mwaka 2025. Huyu anasema no no, Tundu Lissu, we need you in the parliament sir, please. Uraisi hauwezi pata kwa hii katiba la baba. Anasema mpambane, katiba ibadilishwe, mambo ya urais mwachane nayo. Mpaka hapo unasikia watu wengi wanasema kwamba wanatamani Lissu awe mbunge, aende pale bungeni kuliko kugombea urais ambao yeye anautaka. Anasema CCM ni lidude likubwa sana, hawezi shindana, aje CCM tu. Anasema all the best champions. Anasema labda ugombee chakula. Anasema hili jamaa sio lisaliti kabisa katika mijitu, yani misimamo na yanajua kutunza viapo ni hili very smart. Wito wa Watanzania na wito wa chama chake full stop. Anasema sura mbona inafanana na I say haya. Anasema da du, japo Biblia inasema jipe moyo utashinda, ila kwa hili labda ashinde njaa. Anasema huyu baba hakomi tu. Anasema tunakupenda sana, ila kwenye urais tulia. Anasema si tupo mwanetu, tutasomana. Anasema na wewe uchoki tu ndugu yangu, emu tafuta kazi ya kufanya. Anasema raundi hii tunalenga kichwani. Haya. Anasema ila CHADEMA hawako serious na nchi, huku ni kutoona wananchi punguani. Anasema bora wakoloni warudi.
Anasema tushasahau muda sana. Dia Lissu unafiti tu kuichallenge serikali, ila uraisi hapana, haiwezi kupata mbele ya CCM. Huyu hapa anasema tupumzisheni jamani, tujiongoze wenyewe sasa. Anasema mzee samahani, tunakuheshimu sana. Huyu naye anataka waruhusu kuweka ndizi kwenye mchemsho. Anasema nani akupe uraisi? Labda uraisi wa Manzese akigombania na Madiali. Anasema du, Samia anapita asubuhi tu aise, du, hakuna mwingine jamani, mshawishini hata Makonda aamie kwetu. Anasema kwani chama chake kimempitisha kugombea urais au ndio kashajipitisha mwenyewe? Jamaa anauliza. Anasema ungetulia tu mzee. Anasema tupo naye mpaka wamuue, lakini ndio jembe letu. Lissu angeacha tu. Ukijaribu kuangalia comment nyingi ni kama wengi wanaona kama Lissu asigombee tu urais, kwamba atapoteza muda, katiba iliyopo na mambo mengine kama haya. Anasema kweli kuanzia leo nimeamini siasa mchezo mchafu. Ruto aliaminiwa ila kwa sasa ni shida tupu, muamini unamjua, maisha yaendelee. Anasema mkombozi amerudi tena. Anasema sina tatizo la kugombea, najiuliza mlishafanya vikao ukateuliwa? Jamaa anahoji hapo. Lissu huwa anafanya midomo yake. Naombeni na mimi nigombee urais wa Mbeya. Okay. Shida huyu naye anaga vishawishi, ila ukweli CCM hapana, siwapendi wapinzani waongo, mama atashinda kwa kishindo. Huyu anasema huyu hapa hapana. Anasema kugombea pia tatizo la kushinda. Anasema ila Kamelamani ndio anamchukua hivyo rais. Haya, Omedi alisema Mnyaturu asipewe nchi. Huyu hapa anasema hivi ni nani akupe nchi wewe? Anasema wao, Mungu mkubwa, in God we trust. Okay. Anasema majina yale yale tu, anatoka kushoto analetwa kulia na kulia anapelekwa kushoto. Hata akiwa Nape watarudi tu, system ishakamilika. Hakuna siku wewe msome. Okay, sawa. Huyu hapa anasema safi sana Tundu Lissu, Mungu alikuacha kwa mipango yake. Anasema hongera ila uwe makini jamani, mzee wetu bado tunakupenda. Anasema Ikungi. Haya. Anasema haya, karibuni, tuone itakuwaje. Sifikiri kama unaweza kuwa rais hata chembe. Asante sana. Anasema kwa kazi nzuri. Kitu pekee wanachokosea wapinzani ni kuleta wagombea wale wale walioshindwa miaka iliyopita. Fanyeni mbinu, leteni chuma hata kama kitatoka CCM, ila kiwe na nguvu kama alivyofanya Lowassa. Mnaweza msipate leo consistency ikiwa hiyo hiyo ya nguvu, ipo siku watakosa pa kupigia goli la mkono. Hakikisheni mpira haufiki golini kwenu, wakose hata penalty. Bana, comment ni nyingi sana mara baada ya Tundu Lissu kusema kwamba atagombea urais, na wengi wakimuhitaji asigombee urais, ni bora aende bungeni, akawe mbunge, kwa sababu wengi hawaamini mfumo ambao upo, na umesikia hapo wengi akisema kwamba atapoteza muda tu kugombea urais. What's your comment kwa upande wako? Tuachie hapo, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuendelea kuwa nasi hapa hapa YouTube